Unajificha? Watangazie familia yako wakujue wewe ni nani na una tabia gani, waelewe. Hakuna haja ya kujificha. Mwambie jirani yako, Bwana Yesu asifiwe. Wahubirie watoto wafahamu. Kuna wengine hata mnawahi hapa, watoto hata hawajui, wanajua unawahi kwenda kufungua duka. Hawajui kama unawahi kwenye ibada, hawaelewi. Falling. Hawajui unakuja kwenye maombi. Wengine mpaka mliojaliwa kuwa na watoto ambao wamefikia viwango vya kushika zile simu kubwa, ndio wakiingia YouTube sasa, ha, baba nilikuona kanisani asubuhi. Ilikuwa lini hiyo? Hawajui kwamba kila siku nakuja hapa. Unajificha nini? Yako pale ndani yanatisha. Tabia zako na misemo yako na lugha zako hazina mahusiano kabisa na wana Morning Glory. Sasa utajitangazaje kwamba ni bonge la mtu wa kiroho wakati kauli zako na maneno yako, ni kinywa chako kinaongea vitu vichafu vichafu pale nyumbani, ni matusi matusi pale nyumbani, vitoto vinaitwa kwa majina ya matusi, nini kwa matusi. Hivi utawaambiaje tuombe? Utawaambiaje mimi mtu wa kiroho? Utawaambiaje niwafundishe? Mwisho vitoto vitasema, baba, kama wewe mwenyewe umeshindwa kujifundisha, utatufundisha sisi kweli? Vitoto vinatukana we, vinashambuliwa na maneno makali makali, vinafika mahali sasa mpaka vinashindwa kuelewa somo. Hivi sasa wewe utawasaidia watoto kiroho kweli? Shike mkono jirani yako, mwambie wewe ni mtumishi. Mwambie wewe ni mtumishi wa Bwana. Inuka naye mwambie wewe ni mtumishi wa Bwana. Simama naye mwambie wewe ni mtumishi wa Bwana. Utumishi wako uanzie nyumbani. Wafundishe watoto, walee watoto kwenye maadili, wa kutunzia ushuhuda ili iwe sawa sawa. Haleluya. Hebu nenda mbele za Bwana, muombee huyo rafiki yako awe na ujasiri wa kuwafundisha watoto, wa kueleza watoto ili wawe na maadili yaliyo sawa sawa. Hebu tamka kitu kwa ajili yake. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa sababu ya watoto wako hawa uliowakusanya hapa Morning Glory, ili Bwana tukalee familia zetu, zilelewe kiroho, zitengenezwe kiroho. E Bwana, tusaidie watoto wako. Nani mwenye kuponya familia? Nani mwenye kuponya familia zetu? Ni wewe Mungu wetu uishiye milele. Ziponye. Umetuponya sisi, tupe ujasiri wa kuponya na watu wengine. E Mungu, tuwezeshe watoto wako, tuwezeshe watoto wako, tuwezeshe watoto wako ili kutenda yale ambayo Mungu ulikusudia tuyafanye kama watoto wako. Umetuita kama viongozi wa familia, umetuita kama viongozi wa familia. Yesu, tusaidie, tuliongoze kanisa la nyumbani, maana tunalo kanisa nyumbani. Sisi ni viongozi wa hilo kanisa, watoto ni waumini wetu. E Yesu, tusaidie, tulilee hilo kanisa la nyumbani likakae sawa, likatengeneze ushuhuda kuanzia sasa. Tupe ujasiri wa kuwafundisha watoto wetu.